Ambao sisi waja wa Mwenyezi Mungu tumemwasi Mwenyezi Mungu Jalla waala. Sababu yake ni moja tu, ambao ni maasi, ambao sisi waja wa Mwenyezi Mungu tumemwasi Mwenyezi Mungu Jalla waala. Ndio maana Allah anasema nini? Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu la'allahum yarji'un. Dhahara alfasad, umedhihiri ufisadi, umedhihiri uharibifu, umezimedhihiri balaa, fil barri wal bahri, nchi kavu na baharini, bima kasabat aidi nnas, kwa sababu ya mambo ambayo watu wameyachuma. Nani atabisha maneno haya Mwenyezi Mungu? Na angalie mtu mtaa wa Livingstone hapa kuanzia saa 2 usiku, mtaa wa Uhuru hapa, watoto wa Kiislamu wabichi miaka 15, 16, 17 wanajiuza, wanauza utupu wao. Ni nini kama si maasi haya? Angalia mtu mtaa hayo mbele hapa kidogo, saa 2 usiku, saa 3 usiku, angalia mtu semi mitaa Temeke, angalia mtu mjini kule kote, watoto wa Kiislamu wanajiuza uchi ayana, 5,000 10,000, unachukua mtoto na kwenda kufanya utakavyo. Ni nini haya kama si maasi? Ni nini haya kama si maasi? Dhahara alfasad, ufisadi umedhihiri kwa kila namna. Nenda beach, katika fukwe za bahari, huko ndio utakoma kabisa. Watoto wa Kiislamu wanaektisha filamu huko, ukiangalia TV wamevaa nguo za ndani tu, katika maboti, katika bichi wamekaa, katika pahala gani, mapicha yanakuja. Mitandao ya kijamii ndio usiseme. Katika sisi kila mmoja wetu kamnunulia mwanae simu, katika ile simu ile balaa lote limo mle. Kule katika simu kuna kitu kinaitwa TikTok, ukiingia humo ni uchi mtupu. Watoto wabichi wa Kiislamu ambao wazee wao wanaofungia ndani kwa kudhania mwanangu kastirika, mwanangu hatoki ndani, mwanangu anavaa niqabu, mwanangu kadha. Angalia katika TikTok utamkuta kule yuko utupu kama alivyozaliwa, na anacheza na kata viuno kule, na watu wote ulimwengu mzima wanaona. Hawaoni watu wa mtaani tu, hawaoni watu wa nchini kwake tu, wanaona watu ulimwengu mzima. Na halafu wanatia tick, wanasema like, I like it, manake hubi, mimi nimependa jambo hili hivi ulivyo katika kiuno, mimi nimependa hivi. Ndugu zangu, ni nini kama si maasi haya? Angalia vijana wa kiume wa Kiislamu wanapojazana katika maduka mitaani, Kariakoo na sehemu nyingine, wote wanakwenda kubet ambao ni haramu. Betting is unlawful, ile ni haramu, ile ni kamari. Wamejazana kule, atashinda Simba, atashinda Yanga, Manchester, Liverpool, nani, ile ni kamari. Allah anasema nini? Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal ajlamu rijsun min amali shaitani. Haya mambo yote ni haramu na ni katika mambo ya kishetani. Yote ndugu zangu yamedhihiri katika nchi yetu, sio siri tena kabisa, mambo ayana wazi kabisa. Angalia benki, nenda ukaangalie Waislamu mama wamejazana kule, wanaambizana nenda NBC, nenda CRDB, nenda pala kadha, kule kuna riba 5%, kule kuna riba 10%, kule kuna riba kadha. Wajaumu wazima wa Kiislamu wanakimbilia benki kisa nini? Kisa kule kuna riba. Ni nini kama si maasi ndugu zangu haya? Angalia kina mama wa Kiislamu walioolewa, akijiona yeye mmoja katika ndoa yupo ana khiari, ende kwa mganga afanyia kuyafanya, kisa nini? Mumewe asioe mke wa pili. Ni nini kama si maasi haya? Anadhania kwamba mumewe anampenda, kumbe anamwangamiza, anamtia motoni, anafanya mwanamume huyu azini kwa sababu hatosheki na mke mmoja. Yeye anafanya shirki na mume anafanya mazinaa, na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawahesabu. Ni nini kama si maasi?